He's already out of the
Kwamba Kenya kila mtu ako na uhuru wa kusapoti mahali popote. Katiba inakupatia uhuru to support whoever side you will wish to support. Na mtu yoyote asikuja akushawishi or to influence you in either way to support mrengo ambao pengine wewe kwa roho yako hutaki. Kwa hivyo kila mtu ambaye anakanyaga hapa tunaheshimu maoni yake.
Asante.
Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Sisi ni watu wa serikali na mimi niko ndani ya serikali. Nataka kujibu huyu mwenzangu ambaye amekuwa hapa, anataka kuniambia kwamba anataka kuona maisha yangu ikibadilika. Nataka nimuulize swali rahisi sana. Kama ni yeye ambaye ananiletea chakula kwa nyumba yangu, nitajua kwamba yeye ako kwa upinzani na upinzani unalipa. Nataka nimkumbushe pia ya kwamba wakati nilikuwa natafuta hii serikali kutengeneza, hii serikali ambayo niko nayo ya Kenya Kwanza nikiitengeneza, yeye alikuwa ndani ya serikali. Huyu huyu mjamaa alikuwa ndani ya serikali akitetea serikali, na mimi nilikuwa kwa upinzani na nikatengeneza serikali ambayo niko nayo saa hii. Kwa hivyo asikuja kunikumbusha kwamba niko kwa serikali ambayo hainifaidi. Kwa hivyo yeye alikuwa ndani ya serikali haikumfaidi, ndio maana kwa upinzani. That's number one. Number two, I want to tell my good friend from Western Kenya ambayo imekuwa debated here kwamba our kingpin remain to be one and that is Musalia Mudavadi, nobody else. Mr. Speaker, that is not debatable, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hao wengine ambao wanakuja kutembea tembea hapa, tunajiuliza, Mr. Speaker, swali.
Musalia ndio kingpin ya Waluhya.
Tunawauliza, Mr. Speaker,
Sikia, usiku wa manane amesema Musalia ndio kingpin wa Waluhya.
mtu anaingia hapa ndani anakupigia kelele, anatembea, na huyu anatembea, very soon naenda kumkalisha chini. And we have very crucial question you want to answer us. Tuko na maswali ambayo sisi kama vijana wa Luhya tunataka tujibu. And that seminar ambayo tutakaa na yeye, I'm very sure he will give us a very crucial answers from us, Mr. Speaker. Kwa hivyo I want to tell the people of Kenya kwamba William Samoei Ruto tunamaliza na yeye mpaka miaka 10 ishe. Wewe kama uko na shida na William Samoei Ruto, wewe enda ukae chini, tengeneza mrengo wako, kuja tung'ang'ane 2027. And that's what we want. Nothing, we can't make noise. We can't keep on making noise ambayo itakusaidia. Wewe ukijua kwamba William Samoei Ruto hakusaidii, hana chochote ambacho anafanyia Wakenya, wewe enda utengeneze mrengo, mjiunge pamoja and bring for us one candidate ambaye atakuja ang'ang'ane na William Samoei Ruto 2027. Don't just talk kwamba we are tired, don't talk. Leo hii nimesikia Mama Munyoro akiongea. Hata anatuambia kwamba the first agenda ambao wako nayo ni kumtoa William Samoei Ruto. After kumtoa, which agenda do you have for the people of Kenya?
That is an acumen.
That is what we want to hear.
That is an acumen.
Sasa wewe ukituambia kwamba unataka kutoa William Samoei Ruto, then what are you putting in?
The digital acumen.
What agenda do you have for the people of Kenya? That is the argument, Mr. Gachagua, we want to listen from you. Lakini wanakuja kuambia young people in this country kwamba agenda yetu kubwa ni kumtoa William Samoei Ruto.
You are a teacher.
Sawa sawa, utamtoa. Sasa baada ya kumtoa utafanya nini? So nyinyi kaeni chini, jipangeni. You bring one candidate. We are the same same people who voted.
You have my time.
Now, and we want to prove you wrong kwamba si all the time Mount Kenya ndio ina determine who will become the president of this Republic of Kenya. Leo hii wakati maendeleo inaanza, you have a problem with it.
That is a prowess.
Let us agree with you, Mr. Gachagua, kwamba maybe wakati Raila Amolo Odinga anapokuwa katika serikali, nyinyi kama jamii ambao mnatoka upande ule mwingine mnakuwa na bitterness na uchungu fulani with Raila Amolo Odinga.
You've nailed it.
So when Raila Amolo Odinga has decided to be in government to ensure every corner of this country gets development, you have a problem with it.
Mr. Speaker, let me concur.
We want to tell the people of upinzani kwamba nyinyi jipangeni, alafu mulete mtu wenu, mtakutana hiyo time ikifika.
Mr. Speaker, let me concur. Mr. Speaker, let me
Ruto must go. Where?